Sambamba na ujenzi wa miundombinu ya shule kama mabweni, madarasa, maabara na maktaba, serikali imeendelea na uimarishaji wa upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Awamu ya kwanza tulisambaza vifaa vya maabara ambavyo vilisambazwa kwenye shule kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza shule 1652 na awamu ya pili vile vile, lakini bado tuna shule ambazo hatujazifikia, ni zile ambazo hazijakamilisha ujenzi wa maabara. Kwa hiyo nitoe wito kwa maafisa elimu na wakurugenzi wa halmashauri mlioko hapa kuhakikisha kila palipo shule sekondari mnakamilisha maabara zake, ili kwenye migao ile ambayo tunaitoa kutoka serikalini tuhakikishe kila shule tunapeleka vifaa vya maabara. Na uzuri vifaa hivi vya maabara vinavyopelekwa kule, kwa kila somo na kwa kila topic unawezesha wanafunzi 40 kufanya majaribio kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mpango unaendelea. Kwa hiyo wakurugenzi, hakikisheni mnasimamia ujenzi wa maabara kwenye maeneo yenu. Nayo maagizo ambayo inahitaji kuzingatiwa pia tena kwenye magari haya ambayo tunagawa. Ziko halmashauri zinafurahi kukaa ndani ya gari tu na kukimbiza kwenda huko na vijijini na kurudi. Swala huduma ya gari yenyewe halipo, maarufu service. Wakurugenzi hamshughulikii service ya magari, na siku mnaambiwa gari hii imefikia muda wa service, unaambiwa simamisha huko, alafu gari inakaa chini ya mti mpaka linaota kutu na ina mipira inatoboka kwa sababu ya service tu. Nataka niseme hivi, magari haya mnayoyaona hapa, mkikabidhiwa maafisa elimu na wakurugenzi wa kila halmashauri, tukute gari limepaki eti kwa kukosa service, utakuwa huna kazi kwa kweli. Lazima tuambizane ukweli. Lazima tuambizane ukweli, lazima tuweke mpango wa huduma ya magari haya ili yafanye kazi. Ili gari tunatarajia litafanya kazi zaidi ya miaka 5 6. Taka tuone gari hili linahudumiwa ili lifanye kazi yake. Lakini pia magari haya yatumike kwa ajili ya ufuatiliaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya shule katika halmashauri. Lakini pia magari haya yatumike katika kufuatilia ufundishaji na ujifunzaji wa elimu kwenye wilaya ili malengo yetu yaweze kukamilika. Na kama magari haya yatatumika kwa namna nyingine yoyote nje na elimu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa ambao mko kwenye maeneo yenu, chukueni hatua. Haya sio magari ya kwenda sokoni kununulia nyanya. Haya sio magari ya kwenda baa unapumzika pale baa na gari la serikali inaonekana STK liko hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetenda kosa kubwa sana. Kwa ujumbe huu, kwa kuwa tunawakabidhi maafisa elimu na wakurugenzi wanashuhudia makabidhiano hayo, afisa elimu lazima uwe mkali sana unapoambiwa gari hili nataka niende nalo sokoni na mtu yoyote, najua wewe hutafanya hayo. Lazima watoto wote waliofaulu darasa la 7 kwenda sekondari, ni lazima kila mtoto aende sekondari. Na waambieni wazazi, mtoto wa Kitanzania kwenda shule sio hiari ya mzazi, ni lazima. Hata kama ni mtoto wake, ni lazima aende shule. Lisimamiwe hilo. Na waambieni wazazi waelewe kabisa. Mtu asije akasema huyu mwanangu sitaki aende shule, huyo tutamchukulia hatua. Yeye amemzaa sawa, lakini kwenda shule ni lazima. Huo ndio msisitizo wa serikali. Kwa hiyo watendaji wetu, moja kati ya mpango kazi mlio nao ni kuhakikisha kwamba watoto wanafikia umri wa kwenda shule wakaanze chekechea na kuanza darasa kwanza. Waliofaulu darasa 7 kwenda sekondari, waliofaulu vizuri kwenda kidato cha 5 waende kidato cha 5. Hakuna mtoto kukaa nyumbani. Na maagizo haya yanaenda sambamba na mipango ya halmashauri yenu ya kuzuia watoto wa umri wa kwenda shule kufanya biashara kwenye vituo mlivyovijenga vya mabasi. Mwanafunzi au kijana wa Tanzania mwenye umri wa kwenda shule anatakiwa kuonekana shuleni. Lakini tusikute kijana anatoka kwenye halmashauri yako ana umri wa kwenda shule na hajaenda shule, anaonekana anauza vitumbua na karanga mjini. Hilo litakuwa ni kosa kubwa kwako mkurugenzi na maafisa wako wa idara ya elimu ambao wanatakiwa kusimamia, kuelimisha jamii na kuona kuwa kila mtoto kwenye eneo hilo anatakiwa kwenda shule.